Kitu gani kinatokea Wakristo wakiacha kuja kanisani? Sadaka na zenyewe haziji. Okay. Kitu gani kitatokea kanisa likifungwa? Kanisa likifungwa inamaanisha mfumo rasmi wa uendeshaji wa ile kazi ya ile kanisa haupo. Kwa labda kuwa na mahusiano binafsi ya mfumo wa utoaji moja kwa moja kwenye moyo wa mtumishi na sio kwenye kazi ya mtumishi. Hamjanisikia ninachosema? Nasema hivi, kuna tofauti kutoa kwenye kazi ambayo mtumishi anafanya na kutoa kwa ajili ya moyo wake Mungu aweze kuendelea kumtunza. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi sana wameconnect na utumishi wa mtu, hawaja connect na wito wake ambao Mungu amemuitia binafsi. Ndio maana akiugua na hela zinapotea, kwa sababu wanapotoa sadaka hawamtunzi yeye, wanatunza kazi anayofanya. Maadamu hawafanyi kazi, hawana sababu ya kutoa hela. Kwa hiyo huyu mtumishi lazima awe na njia nyingine ya kubanana na Mungu wake aliyemuita, kwamba Mungu, kama Jumapili sina kazi, mwezi huu sijaalikwa, mwezi ujao sijaalikwa, miezi mitano sijaalikwa, ndio naishije sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ilinifanya nianze kufikiri nilipoanza kuona mistari ilivyo tofauti na kujifunza namna ya kusimamia na kutengeneza kitu cha ndani cha kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku bila kutegemea zile sadaka zinazotolewa kwa ajili ya utumishi ambao ametupa, kwa sababu Mungu anaweza kukubadilishia kazi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama unategemea kuishi kwa zile pesa ambazo unazitumia, wanakutumia kwa ajili ya kwenda, je, ukienda mahali ambapo hawana hela, Mungu anakuambia nenda, hawana hela ya sadaka. Si mnakumbuka ile kanisa la kwanza la Daudi? Lilikuwa na watu wa madeni, wenye shida, wenye dhiki, walikuwa 400, hawana hela. Ndio kanisa lake la kwanza. Sasa na yeye anakupigia simu, halo bwana, unaonaje Jumapili ijayo uje unisaidie hapa bwana, ndio naanza kanisa mwenzako, njoo unisaidie hapa. Unataka kufikiria kama mkutano ule mwingine walikutumia na tiketi, wakakufanyia na hiki, ukafika mahali pale unaambiwa mara moja saa hiyo hiyo, hebu tafuta tu pesa mahali popote pale, Mungu akitubariki wakati wa mkutano tutakulipa. Unakopa, unaenda kwenye mkutano, unafika pale sadaka zinagoma, unatakiwa kurudi nyumbani ambako umekopa. Siwaambii kitu ambacho nimekisikia kwingine, nimekiona kwenye maisha ya kwetu, kwenye utumishi. Ilibidi tujifunze the hard way na kuweza kuelewa kwamba kuna lazima usimame tofauti tofauti, kwa sababu ni rahisi sana ukainua imani yako kwa ajili ya kutunza kazi ya Mungu na usiwe na imani ya Mungu kutunza maisha yako. Wengine bado hawajasikia, ngoja nijaribu hivi. Watu wengi sana wana imani na ofisi zilizowaajiri, hawana imani na wao wenyewe kutumia akili walizonazo. Hamjanisikia? Ofisi wanakulipa kwa sababu ya akili yako. Tunaenda sawa sawa. Wanakulipa kwa sababu ya akili yako. Kwa hiyo akili yako inawasaidia, wanapata pesa, mnagawana huko ndani. Okay, leo kampuni imefungwa, lakini akili haijafungwa. Unasemaje huna kazi? Kama ulipokuwa umeajiriwa, akili yako ilikuwa inasaidia kampuni. Sasa kampuni haipo, akili yako inashindwaje kukusaidia wewe? Ni kwa sababu umetengeneza imani kwamba mfumo wa kampuni una uwezo wa kutumia akili yangu. Lazima na wewe utengeneze mfumo wa kwako wa kutumia akili yako. Inaitwa kujiajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ujaona mtu akistaafu inamchukua muda mrefu kick off tena kurudi kwenye maisha yake ya kawaida. Wengine hawarudi kwenye maisha yao ya kawaida.
Kwa nini? Akili zimeshakaa miaka 50 zikisubiri kutumwa, kupewa kazi, kupewa mfumo. Ghafla wanakuambia muda wako wa kustaafu umefika, au wanakupa na kiinua mgongo na kila kitu. Ukifika nyumbani, jaribu kuamka asubuhi, jaribu kujituma. It is a fight. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hauja develop kuituma akili yako we mwenyewe, inasubiri itumwe na mtu mwingine, na kwa sababu inasubiri itumwe na mtu mwingine, itakaa inasubiri. Wengine bado hawajasikia. Ndio maana mtu akistaafu baada ya muda anarudi kazini. Sasa sikwambii kurudi kazini ni vibaya. Nataka ujue ya kwamba ni rahisi sana ukajikuta bila wewe mwenyewe kujua, ndani ya moyo wako umejijengea imani ya kufanya kazi wengine wakafaidika, lakini kwa kutumia kitu ulicho nacho. Imani Mungu anaweka ndani yako, nguvu anaweka ndani yako, wengine wanasaidika katika maombi unayoomba. Wewe unasaidika kwa kiwango gani? Unasoma miaka 5, 6, 7, umeiva ya kutosha, unang'ang'aniwa na makampuni matatu manne, kila mmoja anataka kuongeza dau uhamie kwake, na unafurahi kweli, na ni kitu kizuri. Jaribu kufikiri makampuni hayo hayapo na hakuna anayekuita. Utasikia mtu anasema sina kazi. Elimu nayo ndio. Kwa nini huna kazi? Sasa nimeshapeleka maombi makampuni mengi sana sijapata. Unajua ombi la kazi linasema hivi, je, mnaweza mkatumia kisomo changu? Ndio maana yake. Nimesoma mpaka hapo. Wanakuambia leta CV yako, unapeleka CV. CV inaonyesha uzoefu wako, kisomo chako. Kwa hiyo wale wanaosoma, huyu tunamhitaji? Hapana, huyu hatumhitaji. Hujawahi kuona saa nyingine unasoma mpaka wanasema kufuatana na hii kazi? No, umesoma sana. You are overqualified. Kwa hiyo unakosa kazi kwa sababu umesoma sana. Ninyi ambao mnaandika barua za kuomba kazi mnaelewa kitu ninachosema. Na inasumbua sana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye vyuo vyote hawafundishi namna ya wewe kutumia kazi yako ulionayo, uliofundishwa. Wengi wanafundisha zaidi ya 90% kwamba utaajiriwa mahali. Ni vyuo vichache na makampuni machache ambayo yanaanza kukufundisha kidogo kidogo kutumia kisomo ulicho nacho kwa ajili ya kufanya kitu wewe mwenyewe, kama hakuna kampuni yoyote ambayo inataka kusaidia. Na ndio maana unakuta wengi waliokuwa trend namna hiyo, anaanza kwanza kwa kutengeneza kitu cha kwake. Akitengeneza kitu cha kwake, hawa wengine akitaka kuwasaidia ni kwenye muda uliobaki baada ya kufanya cha kwake. Kwa hiyo anafanya consultants kule, huku ndio yuko full time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sijui Roho Mtakatifu alikuwa anasema na nani, lakini najua kuna watu wanazungumza nao hapa.